Tumekuja na kipengele cha assistive technology kitaalam, au tunaweza kusema kwamba mfumo, tunasema mfumo saidizi, vifaa na mfumo saidizi kwa hawa watoto ambao wanakuwa wana mahitaji maalum. Tumekuja ni hii assistive technology ni inajumuisha vitu vingi sana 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 sana, yani ni vifaa vingi, mfano hivi nani, earphone, headphone, simu, computer, calculator, zote hizo ni assistive technology, lakini endapo zitatumiwa vizuri au zitatumiwa kama ambavyo inastahili kwa hawa watoto ambao wana mahitaji maalum, basi zinaweza zikawasaidia kwa namna moja au namna nyingine, ili kuweza kuishi kawaida katika maisha yao. Ndio maana tunaita assistive technology. Tunaamini kwamba wapo watoto wa aina nyingi ambao wana mahitaji maalum. Kuna ambao wana ulemavu wa akili na usonji, kuna ambao ni viziwi, wana usikivu hafifu, lakini kuna hao ambao wana uoni hafifu, lakini kuna hao ambao ni physical, wapo wa aina nyingi, lakini hao wote kama tutatumia hizi assistive technology basi tunaweza tukawasaidia na wakaweza kuishi bila utegemezi. Kwa upande wangu nitaenda kuzungumzia aina mbili za assistive technology, ambayo ya kwanza ni calculator. Calculator hii ni assistive technology ambayo inaweza ikamsaidia mtoto ambaye ana ulemavu wa akili na usonji. Kwa sababu hawa watoto hawa wana ulemavu wa akili na usonji, tunaamini kwamba kwenye swala zima la cognitive development wanakuwa wana changamoto. Sasa endapo tutatumia hii calculator aidha ni kwenye mahesabu, unajua unaweza ukamuuliza moja kujumlisha moja au moja kuongeza moja, akatumia hata nusu saa au lisaa anafikiria.
Fikiria tu, yani jambo la kuongeza moja kwenye moja.
Anafikiria. Lakini endapo atakuwa na hii calculator akaelekezwa namna ya kuitumia, basi itamrahisishia yeye kupata jibu sahihi kwamba akiambiwa moja atabonyeza moja, ataenda kwenye alama ya kujumlisha atabonyeza na moja, jibu litakuja. Lakini pia hii calculator, zipo calculator ambao ukiseti kwa huyu mtoto ambaye aidha anakuwa hajui kwamba hii namba ni namba moja au namba mbili, aidha namba tano au namba ngapi, anakuwa hajui kwamba hii ndo namba fulani. Lakini calculator endapo tutaiseti, zipo calculator maalum kwa hawa watoto na zinakuwa zimesetiwa. Kwa hiyo mtoto akipress au akibonyeza ile namba, ile calculator inazungumza moja au mbili, akibonyeza namba tano inazungumza tano. Kwa hiyo inakuwa inamsaidia, kumbe hii ni namba tano, kumbe hii ni namba mbili. Kwa hiyo inakuwa fanya nini? Inamrahisishia ili kuweza kutambua kwa usahihi zaidi. Lakini pia niende kwenye assistive technology nyingine ambayo ni audio player and recorders. Audio player and recorders ni vifaa ambavyo tunaweza tukarekodi sauti afu baadaye ile sauti tukaiplay ili kumsikilizisha huyu mtoto ni kitu gani ambacho tulikuwa tunakizungumzia. Kwa mfano labda kwa hawa watu ambao wana uoni hafifu, watu ambao wanakuwa wana shida ya kuona vizuri, endapo kwa sababu kama labda aidha ni mwalimu au ni nani ambaye atakuwa anafundisha, watakuwa hawaoni kile ambacho mwalimu anakuwa anakifundisha. Namna gani sasa tunaweza aidha kuwasaidia ili at least au angalau tuweze kuambatana nao? Basi lazima tuchukue vifaa ambavyo vinarekodi sauti, vifaa ambavyo akisikilizishwa bila kuona anaweza akaelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinazungumziwa. Unaweza labda ukawa unazungumzia aina labda ya vyakula ambavyo anatakiwa ale, au labda unaweza ukazungumzia daily routine kwa siku ambao labda kuanzia asubuhi mpaka jioni anatakiwa afanye nini huyu mtoto. Kwa hiyo kwa kumsaidia unaweza ukarekodi, alafu baadaye ukaenda ukamsikilizisha. Ukishamsikilizisha basi itamsaidia yeye kuelewa ni kitu gani. Lakini pia kuna Unaweza pia ukarekodi vitu mbalimbali, hata vitabu ukavitoa kwenye swala la maandishi la text ukalipeleka kwenye audio. Kwa kama ni kitabu, yeye anakuwa anajifunza kwa kusikiliza na sio kwa kuona, kwa sababu yeye anakuwa na changamoto ya uoni. Lakini pia tunaweza kwa sababu tunaamini wenyewe wanatumia, kuna aina yao hao wenye nani wenye uoni hafifu wanatumia blind. Wanasema braille. Yes, wanatumia braille. Sasa hizi braille display tunaweza pia tukazitranslate kutoka kwenye braille display zikaenda kwenye audio player, unaona, ili ikaweza kumsaidia. Sasa
Yaani hapo mimi sijakuelewa Braille display ni yani vina muonekano gani?
Braille display hii hapa ni special kwa hawa watu ambao wanakuwa wana uoni hafifu.
Sawa.
Yes, tunaita kwamba wanasema nini? Ni yes, nukta nundu.
Nukta nundu.
Yes, nukta nundu, na maana wao wanasoma kutumia nukta nundu.
Okay, sasa
Sasa zile nukta nundu tunaweza tukazitranslate kutoka kwenye nukta nundu hatimaye tukazipeleka kwenye audio player.
Kwenye audio sawa.
Yes, kwa akawa anaelewa. Tofauti na kwa anakuwa anashika hivi anashika. Pia tunaweza tukazifanya tukazitranslate kutoka kwenye nani nukta nundu tukazipeleka kwenye nini? Kwenye audio player ambayo inakuwa inamrahisishia zaidi. Tofauti ya kwamba anashika mstari kwa mstari, anaenda anaenda mpaka mwisho ndo anajua hii hapa ni kitu gani, anashika anashika, lakini tukisha rekodi sauti inakuwa inamsaidia. Hivi vitu vina umuhimu gani ambavyo nimevitaja hapa? Hivi vitu cha kwanza vinasaidia kwenye swala la ajira, kwenye swala la employment. Yes, kama mtu alikuwa na mahitaji maalum, tukajua kwamba hawezi kufiksi kwenye nafasi fulani ya ajira, endapo tutatumia hizi technology, basi huyu mtu anaweza akafiti na akafanya kazi kabisa kama mtu mwingine ambaye anakuwa hana ulemavu wa aina yoyote. Nini? Kwa sababu ni teknolojia ambayo inakuwa inamsaidia. Kwa inamrahisishia vitu ambavyo alikuwa hawezi kuvifanya bila hivyo vifaa na huo mfumo na hiyo teknolojia, basi akaweza kuvifanya. Lakini pia kwenye swala la elimu tutamsaidia huyu mtoto kuweza kuimprove kwenye academic performance. Kama labda alikuwa na changamoto kwenye academic performance, anakuwa yupo low, matokeo yake anakuwa yapo chini kutokana na changamoto ambazo anakuwa anazipitia. Lakini endapo kama labda tutatumia hizi assistive technology, basi tunaweza tukamboost, tunaweza tukamsaidia huyu mtoto ambaye anakuwa na changamoto za mahitaji maalum, basi akaweza kufanya nini? Kuperform vizuri. Lakini pia jambo jingine ni swala la usalama, usalama wake binafsi. Nadhani hapa kwenye usalama sio tu sasa kwa watu ambao wanakuwa na ulemavu au labda wana mahitaji maalum. Hii nadhani ni kwa ujumla. Hata mtu ambaye anakuwa hana ulemavu. Usalama. Unajua ukienda kwenye airport ukienda kuna baadhi ya sehemu ukigusa kama kunakuwa kuna labda inateleza, yes, utasikia ukishakanyaga tu ile nani, kuna automatic player ambazo zinakuwa zimesetiwa. Ukishafika tu ile sehemu inakwambia eza tembea taratibu, hapa pana utelezi.
Yaani ni kama alarm fulani imewekwa kwamba mtu yoyote akigusa hapa lazima ina play automatically kwamba ile eneo ulilopo liko hivi.
Ye, ni kama alarm mtu yoyote, yes, automatic ilipo hivi, kwa hiyo inatakiwa uwe mwangalifu.
Sawa.
Lakini pia hawa kwa hawa watu ambao wana uoni hafifu, kuna labda kuna baadhi ya maeneo ukifika anakuwa akibonyeza inamwambia huku ni left, akuwa anajua sasa hapa ni left, saizi nipo left, au labda ni akienda mbele anamwambia mbele yako kuna kitu fulani, aidha labda kuna kiti au labda njia zimegawanyika, kuna nyingine imeenda kulia, nyingine imeenda kushoto. Kwa mtu anakuwa anajua moja kwa moja kabisa kwamba hapa, kwa inakuwa inamrahisishia zaidi kwenye masuala ya usalama. Kama labda kuna mteremko inamwambia ili aende taratibu.
Aende taratibu.
Kama labda kuna ngazi inamwambia hiyo sehemu unaenda kuna ngazi, kwa inabidi ajiandae kwenda kingazi. Nini tofauti na kwamba hizo zinakuwa hazipo, usalama wake kidogo unakuwa ni hafifu.
Sawa.
Kwa naam.
Kabla hujaendelea, kwa sababu tunazungumzia pia, nimesikia hapa tu umesema sio tu kwa wale ambao wana usonji, sio wana shida gani, lakini pia wenye uoni hafifu.
Yes.
Sawa. Ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza, sijajua kama ni saikolojia ndio inamsaidia huyu mtu ambaye ana uoni hafifu kuweza kutambua kwamba hapa nilipita, Nikakuta au nikipita sehemu fulani kuna hiki kuna hiki, lakini haoni, tuseme kwa mfano labda kipofu, sawa.
Ndio.
Lakini kwa sababu umegusia kuna vifaa vya kiteknolojia ambavyo vitumia, unakuta na fimbo, ile fimbo ina tofauti na fimbo zingine za kawaida.
Ndio.
Sasa tukiingia kwenye teknolojia, kwenye saikolojia kabla teknolojia, kwamba huyu binadamu ambaye ana uoni hafifu, tuseme haoni, lakini ana uwezo wa kutoka H3 darasani kule akaenda mpaka administration pasipo kusaidiwa na mtu yoyote, sawa.
Ndio. Ndio.
Hili jambo linakuwa ni swala la kisaikolojia, kwamba saikolojia yake imekalili au anatumia kitu gani. Kwa mfano kuna mwanafunzi mmoja nilikuwa namuona hapa, sawa, nadhani akishamaliza, ashahitimu hapa, alikuwa akitoka anatoka hata kule pale Chipkizi, yuko mwenyewe, unapishana naye kabisa na anakufahamu, ukipita hivi fulani, unaona hakuoni, lakini ila na fimbo anapiga, atafika getini mpaka atakuja, akifika hapa ni Radio Taa Bora, ataita fulani, sawa, anaenda.
Ndio.
Sasa huyo mtu saikolojia yake au kinachomuongoza ni nini?
Cha kwanza tukienda kitaalam tunasema kwamba ukipewa kilema unapewa na mwendo.
Sawa,
Cha kwanza. Lakini pia kingine, yule mtu cha kwanza angalia mazingira aliyopo. Yupo mazingira ambayo kuna teknolojia au kuna ujuzi au kuna maisha elekezi ambayo yanamtaka aishi kwa namna fulani. Huyo mtu ambaye anafanya hivyo, anafanya hizo movement pasipo kumtegemea mtu fulani, na ukaenda ukamkuta mtu tu ambaye yupo kwenye jamii yaani hachukui hatua yoyote au hajachukua hatua yoyote, atakuwa anategemea zaidi watu kuliko kujitegemea yeye mwenyewe.
Kwamba nipeleke sehemu fulani hapajui.
Nipelekeni sehemu fulani, nipelekeni sehemu fulani. Lakini huyu mtu, ndio maana tunaishauri jamii kwamba mtu yoyote ambaye anakuwa na uhitaji maalum, kuna vitu ambavyo akielekezwa au akiambatanishwa navyo, basi anaweza akaishi kabisa bila kumtegemea mtu mwingine. Ndo kama
Na kuongezea hapo kidogo ukimaliza. Hapo kwa upande wa huyo mtu ambaye anakuwa ni kipofu, kwamba anakuwa na uwezo wa kutoka kule aliko nyumbani na kufika katika mazingira changamano, ni kwamba binadamu ana milango ya fahamu mikuu mitano. Kuna macho, kuna masikio, kuna pua, kuna ulimi. Kwa hiyo utakuta huyu mtu ambaye hana macho, uwezo wake wa kusikiliza na uwezo wake wa kutumia pua kuhisi unakuwa ni mkubwa kuliko sisi wenye macho. Kwa hiyo kinachomfanya toke kule na kufika ni kwamba uwezo wake wa kuhisi na wa kusikiliza unakuwa juu kuliko sisi wa kawaida.
Sawa. Sawa.
Nataka kuongezea hapo.
Okay, sawa. Yes. Nimepata hilo. Bila shaka mimi nitakuwa nimepata kwa sababu tunazungumza saikolojia. Sasa swali langu lilikuwa ni kwamba tujue saikolojia yake yeye inakuwa, yani imeweka kitu gani, yani kwamba na uko hivi lakini kwa sababu uko hivi hapa tuseme labda uwezo wa kujua mambo sawa na kuyahifadhi unakuwa ni mkubwa sana.
Yaani uwezo wako unakuwa sana sana kwenye memory, kwamba akishapita hapa ni hapa. Ndio maana utakuta kwa mfano watu ambao hawaoni, ukimpa password ya namba utashangaa anapita mle mle.
Sawa.
Yaani umechora labda umezungusha zile, kishazungusha mara moja hawezi kusahau.
Yaani ndio imepita hivyo kwamba itakuwa ni hivyo.
Kwa hiyo huo ni uwezo mkubwa nao kuwa nao kutokana na kwamba milango ya fahamu mingine inakuwa haifanyi kazi.
Haifanyi kazi.
Kwa hiyo uwezo wa ile milango wote anauconvey kwenye ule uwezo wa kusikia na kusense.
Unaingia kwenye sawa.